Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Wanja.
Wanja!
Yes.
Are you in your room?
Dadi, niko hapa.
Eh?
Oh, ako pale ameketi. Ulikuwa umelala? Oh. Eh.
Wanja.
Ah, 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 ah.
Wanja.
He.
Wanja.
Ni macho yangu mzee sioni vizuri ama ni nini? Macho yangu haioni vizuri ama ni nini?
Huh?
He.
Is this a mirage? Naona vitu zangu.
We.
Wanja. Ninaona macho yangu.
Wanja.
Eh?
Unajua Kikuyu walisema namna gani? Thoni ciarũmĩirie igoti. Hawana aibu. Nani huyu sasa? Eh?
Wanja.
Ai, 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 ai.
Wanja. What is going on here?
Amekuja kuomba msamaha.
Nini?
Msamaha.
Nani? Eh? Jack ni kitu gani?
Unakumbuka vile alitufukuza huyu kijana?
Jack ni kitu gani? Wewe.
Huna aibu ukikuja kwa boma yangu kupiga kambi hapa.
Mzee, naomba msamaha.
Unakumbuka vile ulitufukuza na mzee?
Mzee, sio.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is a quick one, eh? Kwa sababu imekuwa ni panda shuka, ni kukimbia kutoka hapa mpaka pale, because hapa hivi leo mambo inawaka moto, eh? We are here hapa hivi ni kwa Pastor Matthew. The worst thing, mpaka sasa hivi vile tunaongea na nyinyi, sijamuona yoyote kutoka kwa hii familia. Si Wanja sijamuona, si dada Sara sijamuona, si Pastor Matthew sijamuona. Ambaye nimempata tu hapa ni Jack mwenyewe, amepiga kambi hapa hivi. Jack, ningependa tu kwa kifupi tu unieleze umekuja tena hapa kufanya nini?
Yeah. No. Nimekuja kufuata kipenzi changu hapa.
Kigani hicho? Na last time tuliona ulipiga teke wazazi wa kipenzi chako.
Samani kwa kufanya jambo kana, lakini nimeamua nije nimfuate. Nimekuja kumfuata Wanja sasa. Kwa sababu mambo yametokea tokea, sasa ndio ikabidi nije.
Kwa hivyo chanzo chako kikubwa cha kuja hapa ni yale mambo imetokea.
Yale mambo yametokea, lakini nimekuja kumfuata Wanja sasa tukae.
Ni mambo gani imetokea?
Kwamba kuna binti kule ndo kuna mipango tulipanga, nilipanga pale ndo sasa ndo kusudi ku safeguard relationship yangu. Yeah.
Ulimuelezea?
Ndo nataka sasa muelezee mambo. Sikumuelezea lakini ilimpata na aligutuka kidogo, lakini lazima sasa nitakuja nitamuelezea mambo alivyo.
Lakini Jack, let me ask you a question.
Naam.
How did everything happen?
About that lady. Yule alikuwa kule.
You, Husna, Wanja na uchaguzi wako kuchagua Husna.
Sasa bwana Husna yule wa kuletwa, lakini sasa mimi Wanja ndo kwa kipenzi changu nilikuwa nampenda.
Kwa hivyo huyu Husna ni kulazimisha, ulikuwa unalazimisha huyu fake.
Nilikuwa nalazimishiwa hufeki, lakini sasa mimi nilijua nipanga mipango yangu pale, ndo kusudi nijitoe pale.
Kivipi?
Nimpate Wanja.
Kivipi?
Mimi nampenda Wanja.
Ulipanga mipango yako kivipi?
Sasa yule ni mipango yangu niliweka pale kwamba semekane kwamba yule ndio vile iko mambo ilikuwa. Sapatikana fake yule.
Kuna kitu sielewi hapa.
Naam.
Huyu Husna fake unasema ilikuwa ni mpango wa nani?
Mpango yangu ile.
Ni ulikuwa umemleta?
Nimekumletea. Ndio nataka kujitoa pale ndio nije safeguard my relationship.
Kwani mipango ya pale ilikuwa ni gani?
Sikuwa nioze Husna. Sasa kujitoa kwa Husna utakuwa zione wanoze Husna pale kiukweli yani.
Ulikuwa unapeana kwa Husna.
Kabisa kiukweli.
Halafu
Sasa ndio yule nikatibua hiyo story sasa, unaona? Ndio sasa nikamleta yule ndo pale nipange pange, maana yake mimi nilikuwa nampenda Husna, ndo nijitoe pale mamu.
Mamu Jackie, wewe na Mamu mnajuana kiaje?
Naam.
Mimi na Mamu najua na sababu ya mahusiano yangu ya kitambo manake.
Gani?
Paloma, si unajua hiyo ilikwisha ile.
Haya. Mbona ukaamua uamuzi wako kwamba okay, kuna kitu hapa hivi sishiki.
Naam bwana.
Kuna kitu moja nafaa nielewe Jack, eh?
Naam.
Na sielewi, nasikia bado sielewi. Na bado kwa faida ya mtazamaji.
Naam.
Nataka unielezee wewe Mamu, sitaki kumuita Husna fake.
Aha.
Wewe Mamu na Wanja.
Aha.
Hebu nielezee nishike hiyo kitu istika hapa kwa akili yangu.
Sasa Wanja unajua ni kipenzi changu, ushaelewa?
Naam.
Na Husna ndio ile kipenzi cha mama ambayo nataka nioze. Sasa ndo kabidi pale sasa nikasema nataka kutibua ile mambo ya Husna. Ndio sasa pale nikamleta sasa yule mamu pale, unaona?
Aha.
Sasa ndo kumleta pale ndo nini kavuruga vuruga story na nini, mimi nikajitoa. Sasa unaona nimetoka nimekuja kwa Wanja sasa hivi.
Ulijitoa kivipi?
Kimwanaume tu unajua sasa vile unavyoelewa ile mipangilio nimeweka. Sasa maana mimi nampenda Wanja. Ndio sasa mama akakereka pale. Mama alikereka sana kuona kwamba yule mambo yametubuka maana yake.
Ni ukweli yule Mamu ni kazini yake Paloma?
Semekana kazini yake.
Semekana ama ukweli? Nataka uniambie true facts.
Manake mamake Paloma.
Sababu hapa hivi nataka hapa ni ukweli mtupu tu, ukweli tu mtupu.
Sawa, mamake Paloma ni kwamba alioleka. Shangazi ya Paloma. Sasa huyu ni msichana wake.
Kwa hivyo wanahusiana kiplani na Paloma.
Wana uhusiano wa karibu, I think ni binti yangu yake manake.
Hiyo ni kumaanisha wewe na Paloma bado mko pamoja?
Siwezi kwamba tuko pamoja. Lakini
Ulimpataje Mamu?
nili mipango yangu tu. Nilisema kama mwanaume acha nipige mipango, mitego nimwekee na nini, lakini sasa mimi kusema kweli kipenzi changu Wanja.
Ninakuuliza ulimpataje Mamu ili mpange huu mpango?
Naam. Tuliwasiliana tu kiasi moja mbili, ndio nikaanza
Wapi wapi?
nakwambia ndugu yangu sita story ndefu hii, lakini nilijaribu.
Nataka unipe yote, tuko na muda. Tuko na muda. Ndio maana tumeketi hapa tupige hii story.
Maanake kama yule binti uliona alikuja kwamba alikuwa akimtetea sana Paloma. Umeelewa? Lakini hayo sikuchukulia maanani, lakini mimi hasa mipango zangu ilikuwa ni kuja kutibua, maanake Husna ndio ilikuwa niozwe. Na sikutaka hasa Husna.
Kwa hivyo wacha nishike hii part, eh.
Naam.
Nakuuliza maswali kwa sababu hii maswali ni yenye kila mtu anajiuliza pale. Na ni lazima niulize on their behalf, eh.
Naam.
Wewe na Mamu. Mamu akiingia kwa ile nyumba, mlikuwa mmepanga ama alikuja mkapangia huko?
Ye sasa kuna vile
Alikuwa ametumwa na Paloma akakuja na ukachukua the advantage, ama ni wewe mwenyewe ulimwendea penye alikuwa ukamwambia kuna kazi nataka unifanyie hapa hivi, nataka unifanyie a favor?
Sasa nikwambie ndugu yangu ilivyo.
Niambie nielewe.
Wajua Paloma pia kuna mambo kidogo na mambo ya mali na nini, unaelewa?
Aha.
Sasa ndo kama alimtuma yule, lakini mimi nikachukulia juu kwa juu. Nikasema sasa huyu ndo nitamtumia. Ndo atibue hii mambo ya Husna.
Hebu nielezee, nielezee, nielezee nishike. Wajua Kiswahili ya Mombasani ni deep sana, eh? Na mimi ni mtu mshamba huku, bala huku.
Kweli.
Lazima nielewe niishike. Umesema Paloma ndiye alikuwa ametuma Mamu.
Alikuwa amemtuma Mamu, sio?
Ama ni wewe uliendea Paloma, Mamu kwa kina Paloma?
Wajua sasa mimi nawajua wote. Najua Mamu, najua Paloma.
Jack, kuna kitu napotelea hapa hivi, nataka uniambie yes or no.
Hata Mamu ashakuja. Naam.
Wewe ulichukua the advantage ya kwamba Mamu alikuwa ametumwa na Paloma, ama ni wewe uliendea Paloma na Mamu kwa kina Paloma?
Wala sijakanyaga kwa kina Paloma. Kutumwa na Paloma alituma Mamu, mi pale nikamchukulia pale.
Ulimchukua kivipi?
Ndio nikamuelezea sasa hapa mambo ilivyo, mambo pameharibika, sio?
Haya, ulimtuma kivipi?
Ndio nikamwambia sasa kilichoko, wewe sasa unajua Paloma, Paloma ni ex wangu. Sasa hapa nitakuozwa Husna. Sasa kuozwa Husna sasa ilikuwa nataka hiyo mambo itibuke. Ndio semekane kwamba sasa niachane na story, ndio nijitoe sasa nikuje kwa Wanja. Sasa pale ndo tukapanga mipango na nini, shangazi yangu pia alihusika pale. Kama unaelewa mambo yanavyokwenda vizuri.
Aisha
Aisha, Bi Aisha
alihusika?
alihusika pale ninavyokuambia.
Mlipanga aje?
Sasa mimi kukubali mambo yale, ndio yeye sasa akachukulia na pale shangazi yangu. Mimi nilikuwa simtaki Husna. Mimi nampenda Wanja.
Hata paka kesho bado nampenda Wanja. Sasa ndio ile kuja pale, sio ile nyumba ya shangazi yangu ile. Pale kwa shangazi. Na lote likifanyika lazima ataelewa pale. Umeshanipata?
Lakini Jack, unajua hapa hivi the one thing that I'm being confused, eh? Are you true ama are you taking the advantage of the situation?
I'm very true, my brother. Not taking advantage of any situation.
Are you true kwamba Mamu alikuwa ametumwa na Paloma ukachukua the advantage, ama are you taking the advantage kwamba tushagundua huyu Mamu is a fake Husna, you are taking the advantage ya kujitoa kwa hii moto unarudi mbio huku kabla huku haribike, ama what exactly is happening? Make me understand.
Mimi sichukua advantage yote, lakini kitu ilipangwa kwamba alitumwa na Paloma, mimi nikasema nachukulia hapo sasa.
Haya, ametumwa na Paloma. Alitumwa wapi hasa? Kwako, kwa shangazi?
Alisikia kwamba mimi naozwa.
Aha.
Ushanipata?
Nani Paloma?
Paloma.
Aha.
Alipata kanda kwamba mimi naozwa.
Aha. YouTube.
Na YouTube. Unajua yuko mtandaoni, ona kila kitu.
Aha.
Sasa ndo akatuma shangazi yake, akatuma ile binti yake, ile kazini yake, akamtuma pale. Sasa kuja pale mimi nikamwona hata nikashtuka sana. Imekuwaje kwaje huyu basi yuko hapa, sio? Lakini sasa kwa vile sasa kuja pale nikasema ndo sasa muda mzuri sasa wa kujitoa kwa hiki kisanga.
Haya.
Maanake mama amekazia kweli nimchukue Husna.
Kidogo tuache tuende stage by stage, eh?
Naam. Naam.
Alikuwa ametumwa akuja afanye nini?
Bana si mimi naozwa. Aliona mtandaoni naozwa.
Haya, unaozwa.
Naam.
Yeye kazi yake hasa kati ya hiyo kuozwa yako na kukuja ilikuwa ni gani?
Sasa mimi kuozwa kwangu, unajua pia alikuwa na insecurity. Unaona, alikuwa na feelings very insecure.
But she declared that she doesn't love you.
Ah, hiyo ni msemo tu anaongea, lakini unajua kiundani anaelewa.
So Mamu kazi yake ilikuwa hasa ni nini?
Yeye mama alitumwa pale kuja kama kupeleleza. Ushanipata?
DCI.
Kama DCI wa kwake.
Aha.
Yeye ndo macho ya kwake sasa.
Ya Paloma.
Ya Paloma. Enda akachunguze, maanake unakujua pale vizuri.
Apeleleze nini?
Enda uchunguze pale uone kunaendaje. Alafu pia masuala ya mali pia unaona? Maanake Paloma alimpatia keja fulani, alimpatia na mali kadhaa pale. Sasa yeye akaona kwamba bado hajaridhika, sio? Ndio maana akamtuma ile binti yake. Sasa kuja pale ndo kupeleza peleza, basi ndo akasema basi sasa hapa ndo nachukua advantage. Ndo kamuelezea moja mbili. Kwani bila shaka unajua Paloma hata anafurahi sana kwamba nimeachana na Husna, anafurahia sana. Naam.
Kwa hivyo Mamu kazi yake hasa pale ilikuwa ni kupeleleza, eh?
Pale kwani pale DCI alikuwa.
Kwa hivyo kama hamungefanya mpango, Mamu yeye kazi yake ingekuwa ni gani?
Naam. Kama tungefanya mpango huo.
Kama angekuja tu na ile mpango ya Paloma, Mamu kazi yake pale ingekuwa ni gani?
Yeye ilikuwa ni DCI inakuja kuharibu, ndo kazi yake.
Kusimamisha harusi.
Naam.
Saa hii already. Okay, wacha niseme saa hii already, eh? Wacha nianze hapa Jack. Ulimwambia Wanja kwamba hapo hivi kuna mpango tunao mimi na Mamu?
Hawala sikumwambia, lakini kweli ni kama nimdokezea kidogo, lakini hakuweza kunipata vizuri. Kipindi kile alikuwa pale kwa yualia na nini, nikashindwa hata kumuelezea pale. Alikuwa amesononeka kweli kweli. Anashindwa hata kujiongeleza bwana.
Najua wewe ni mtu ulikuwa karibu sana na dada Sara.
Naam, kweli.
Ulimuelezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo?
Wala sikumuelezea kabisa.
Kwa nini?
Kuna mambo mengine kidogo naekea, alafu maybe atakuja chipuka baadaye yenyewe.
Can I ask you a question?
Yes.
The first video yenye tulifanya pale introduction yake Husna.
Ya nani?
The Husna mwenye tulikuwa tunajua ni the real Husna.
Tarihu Husna.
Alikuwa ni Mamu ama ni Husna the real Husna?
Yule kwa mamu yule.
Kwa hivyo from the word go ilikuwa ni Mamu.
Mamu.
Ulinterchange aje?
Mimi nakwambia sasa pale ikaja sasa pale kuja pale basi ndo akabidi akafanya story fulani na huyo Husna mwenyewe. Husna mwenyewe alikuwa pale. Sasa ndo yule akaja akambana mahali. Akaweza kuchukua hizo nguo zake, ndio hivyo akaanza hiyo mambo.
Haya. Hii ilikuwa ni yeye.
Nafikiri alikuelezea, sio?
Bado hatujazungumza kwa kindani.
Hamjazungumza. Naam.
Mchumina ikimuuliza maswali lazima atajikoroga. Na ndio namtafuta sana. Mwambie tu kama hataki kujikoroga asikuje interview. Wacha nikuulize hii swali Jack.
Bila shaka lazima atakuja. Naam. Naam.
Sasa hii Pastor Mathia yuko hapa, dada Sara yuko hapa.
Naam.
Umekuja kupiga kambi tena hapa?
Amekuja kumuona Wanja.
Haya, before hata nifike hapo.
Naam, naam.
Hii swali itakuwa ni swali la maana sana, eh?
Kizushi sio?
Hata si za kiuzushi, la maana. The last video wewe Pastor Mathew na Sara mlipatana, it was messy. It was really messy.
Messi, vurugu kweli yani maana yake.
What about that? Na hii plan yenye unasema ilikuwa
Najua ndio itawashtua, Lakini for the sake of my love, unaona? Kwao watachukulia vizuri. Sioni kama watachukua. Maanake la msingi mimi nampenda Wanja, unaona? Baadaye akija gundua kwamba ilikuwa ni mipango ya kumpenda, mipango ya kutuliza ndoa yangu, basi itakuwa mzuri sana.
Wanja yuko wapi?
Wanja nafikiri yuko muhimu, maanake nimesikia amekuja nyumbani.
Mwite.
Acha nimwite, sio?
Mwite aje.
Naam.
Mwite aje.
Labda pengine yuko chumbani, acha nikamshtua. Wanja. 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 Samahani Wanja. Wanana. Ah, Wanja. Salamu alaykum, mambo?
Unafanya nini huku?
Bwana, nimepata ujasiri, nimekuja tu kuangalia.
Ujasiri ya nini?
Ah, jamani Wanja, acha kusononeka jamani mpenzi.
Ah ah.
Hata hagi jamani.
Haki ya nini?
Naomba hagi jamani.
Hata hufai kuwa kwa hii nyumba.
Ah, Wanja, samahani Wanja. Eh?
Sitaki kusikia samahani zako. Toka uende. Unafanya nini hapa shwari?
Ah, tafadhali Wanja.
Huku kwetu na hiyo madharau yote umenifanyia.
Nakupenda ndio maana nimekuja Wanja, tafadhali Wanja.
Sitaki kupendwa. Unanipenda nini na hiyo
Kwa penzi la dhati Wanja, acha kuchukulia hivyo jamani.
pesa ya dhati nini?
Wallahi Wanja nakupenda. Ndio maana nimejileta mpaka hapa. Naomba Wanja please nisamehe.
Hata sitaki kukuona. Hata sauti yako ndio sitaki kusikia.
Ah, Wanja tena mbona kanigeuza jamani hivi?
Sitaki kukusikia, sitaki kukuona.
Ndio Wanja nimekuuzi.
Hebu toka uende.
Ah, Wanja sasa mambo gani tena Wanja jamani?
Mambo gani nini?
Yaani wanitimua jamani tena. Na penzi letu vile tuliagana kabisa yani. Eh, Wanja.
Jack,
Naam.
before nifanye something bad, toka uende.
Ah, nakuomba Wanja.
Unaniomba nini? Toka uende Jack.
Wanja. Ah, Wanja sitoki hapa bila wewe Wanja bwana jamani.
Hebu toka.
Wanja nakuomba jamani Wanja. Mbona nifanya hivi tena? Mbona kasisha roho tena Wanja?
Unataka niseme nini ndio usikie?
Wanja nataka tuwe na maongezi Wanja.
Unielewe kenye nasema?
Tuongee tuelewane jamani.
Mimi na wewe maongezi.
Nakuomba tafadhali, nakurai Wanja bwana eh?
Impossible.
Wanja siri silali sababu yako.
Hata usinywe.
Eh? Naomba tukae tuongee jamani. Eh, hata angalau tukaongee jamani Wanja.
Hata
Eh? Nakuomba Wanja tafadhali. Wacha ukasirika sirika hivi sio? Kama tuongee bwana eh?
usinishike, unashika nini?
Ah, Wanja.
Hata kunishika ndio sitaki unishike, sitaki uniguze, sitaki chochote kwako.
Sasa utafikiana vipi sasa Wanja eh? Ah, Wanja tafadhali Wanja.
Mlango ndio ile, toka uende.
Ah, Wanja siwezi toka Wanja. Wanja nakuomba, please nakuomba. Nielewe Wanja.
Nikuelewe nini?
Nimekuja all the way mpaka hapa. Eh? Tuje tupate kuongea tu, tuelewane.
Haya, tunaelewana, toka uende. Hiyo ndio maelewano yenye tunafanya mimi na wewe.
Ah, Wanja sasa hiyo sasa.
What is is in between me and you ni utoke uende. Hakuna kitu kingine.
Ah, Wanja vipi Wanja tena? Mbona zazirisha tena Wanja? Eh? Mimi nimekuja sababu mapenzi limenituma nije hapa. Eh, tupate kuongea jamani.
Mapenzi. Mapenzi.
Mapenzi ya kweli ya kweli. Yaani Wanja hiyo naam, eh.
Kama unanipenda Jack, ungenionyesha ile madharau.
Madhara gani nikuonesha?
Still kama unanipenda, ungefanya mamangu na babangu ile madharau yenye uliwafanya huko kwenyu kwa anti yako.
Wanja wala hakuna madhara yote nilikufanyia. Yote kwa ajili yako. Ungelijua tu.
Unaweza fukuza aje nusu wako na uko na guts za kusema unanipenda.
Pale sikuwafukuza in-laws bwana.
If you don't respect me, hata wazazi wangu wa respect, si ndio?
Wanja nawaheshimu sana wazazi.
Unawaheshimu na unawafukuza.
Nawaheshimu sana wazazi wako.
Kama unawa respect, hungewafukuza.
Ah, Wanja.
Venye niwafukuza, jifukuze.
Ah, Wanja, huwezi nitimua Wanja hapa. Huwezi nitimua. Nataka tuongee Wanja bwana.
Toka Jack.
Nimekuja tuongee Wanja bwana.
Hey.
Eh, Wanja mbona tena makasiriko ya nini jamani?
Jack. Jack, nisikize, nisikize tafadhali.
Wanja najua unanipenda. Najua unanipenda.
Unajua nakupenda, that's why you always take advantage of me, si ndio?
No, sichukue advantage yote. Kitu imekuja kwa amani, tuongee.
Jack, simple, toka uende, rudi kwenyu.
Tupate mwafaka, tupate kuelewana jamani Wanja. Please Wanja nakuomba. Eh? Wanja hata tukakae pale basi tuongee jamani, eh?
Dakika ngapi?
Nakuomba tafadhali. Njoo tukae hata tuongee jamani. Tupate kuongea, si ndio?
Mimi Jack.
Hmm? Hata mzee akija tupate mlangoni atafikiria nini jamani?
Ah, usinishike.
Eh? Hata mzee apate mlangoni atafikiria nini? Twende tukaongee pale. Wanja nakuomba Wanja, please Wanja.
Unashika nani? Nimekuambia usijaribu kuniguza, hata usijaribu kuniguza.
Wanja nakuomba, nakuomba Wanja, nakuomba Wanja.
Hey.
Nakuomba Wanja. Wanja. Eh? Hata mzee nipate hapa nakupigia magoti jamani, atasemaje? Eh?
Atasema umechizi.
Ah, kama kuchizi ni sawa, ile nchizi sababu yako Wanja.
Chizi sababu ya Husna. Mamu huyo mamu.
Ah, au sina namna lolote, amua namna lolote. Ile kwa mipango tu nakwambia.
Simama.
Uje elewa, asante bwana. Eh, Wanja. Nimefurahia kweli.
Lakini kwanza hata usinishike.
Nimekuambia tu sababu nakupenda.
Ah, njoo tuongee basi Wanja. Ah, Wanja saa ingine na kasirika kasirika kweli Wanja, mambo gani wewe? Ah. Njoo tuongee kabla buda hajakuja basi hapo, sawa? Pate kuelewana, sio? Wanja, acha kasirika Wanja, acha kasirika jameni. Acha kasirika. Kaa tuongee. Shusha roho yako chini jameni, tupate kuongea tuelewane.
Kama si mila na desturi yetu sisi wa Kikuyu, imagine singekusamini, ningekuwa sasa nimekuzamba kofi zenye hazieleweki.
Sawa, sijakataa jameni Wanja. Wanja unavyonipenda unipige kofi wewe. No.
Sababu Jack,
Naam.
I don't respect mtu napenda, unaweza mfanyia vitu zingine kama hizi zenye ulinifanyia Jack.
Hebu niambie Wanja, nilikufanyia nini jana?
Ulinikufanyia hata ujui kenye ulinifanyia, si ndio?
Endea tu maji kwanza ukuje kwa sababu naona unakaa bwako hapa tunafaa kuongea. Endea tu maji.
Wanja.
Endea tu maji.
Sasa. Yaani kweli Wanja nimekasirika kiasi.
Endea tu maji, acha ukabwako.
Yaani umefura mpaka kupasuka Wanja, yaani jamani, mambo madogo yatamaliza tu Wanja.
Msaidia kikombe hapo chini, ingia kitchen, leo hakuna mtu huku. Ingia kitchen umsaidie tu maji.
Wanja, mambo madogo tu haya Wanja. Eh?
Ingia kitchen ukuja na tumaji.
Wanja, mambo madogo ataongea tutamaliza jamani.
Mambo dogo, si ndio?
Wacha kusononeka Wanja. Nakuomba.
Wewe kwako ni mambo dogo, kwangu ni mlima.
Wanja naelewa. Yaani unavyochukulia basi sio mimi kabisa hivi nachukulia. Wanja, mimi nimefanya kwa ajili ya penzi letu. Ndio maana yake.
Penzi letu.
Naam. Unajua ninavyokupenda Wanja. Hmm?
Unanipenda, unanipenda lakini you always take advantage of me.
Wanja, mida hii.
Mimi nisha take advantage yako, Jack.
Eh? Ah. Hapo siwezi kusingizia Wanja.
Mbona wewe unifanyanga hivyo?
Umekuwa mzuri sana kwangu. Lakini mimi mipango yote nimefanya ni kwa ajili yako.
So pia wewe ulichangia na hiyo mipango yako.
Nani jamani? Wanja, Wanja. Wanja, wacha kufura.
Unawezaje panga kitu kama hiyo na ukose kuniambia?
Baadaye Wanja ukija kugundua utajua kweli kwa nakupenda. Tafadhali Wanja.
Nisaidie pia mimi na kikombe.
Nakuomba tafadhali Wanja. Upate kunielewa jamani.
Jack.
Naam.
So wewe unapenda sana kuona machozi yangu, si ndio?
Ah.
That's why ukapanga hiyo mipango yote na huwezi niambia.
Tatu sipendi. Ah, Wanja. Wanja, wacha stori ndefu Wanja.
Ulikuwa unajua kenye unafanya, si ndio?
Wanja, nakupenda. Nakupenda Wanja. Hmm? Naomba unielewe. Wanja, hebu tazama Wanja. Acha kuangalia kando jamani. Nasononeka kweli yani, eh?
Kusononeka mimi nimezoea. Kama ndo umeanza kusononeka mimi nishazoea.
Sijakuwa na amani. Huu mwezi wote toka nije mpaka leo sijakuwa na amani. Poza ko Wanja, hakuna maji. Wanja, sijaona raha kabisa. Kisha zaidi huku kutoka kwenye maisha yangu hivi kidogo tu muda mfupi huo basi ndio nimehisi kwamba sina amani kabisa.
Hata kikombe ingine ya Jack.
In fact hata kunywa maji huku, aende akunywe huko kwa shangazi yake.
Wanja, mambo gani Wanja tena? Wanja mbona zalisha jamani eh? Paka maji kitu ninyima jamani. Ah, jamani.
Sababu mimi nashindwa, hata nashindwa na umekumbuka jiji ya kuja kwetu.
Jamani.
Sababu hata jia yenyewe unafaa kuwa umesahau, unafaa kuwa umefanya something called delete. Deletion kwa mind yako.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi jamani. Jamani mapenzi jamani. Wanja nielewe Wanja.
Kama unaweza panga kitu kama hiyo na usinieleze Jack.
Wanja nakupenda jamani.
Siku utaniosi unaweza nipangia kitu kingine mbaya.
Wanja sijala, sijalala. Wanja, sababu yako. Huwezi nurumia jamani Wanja. Eh? Sijala hata hii tama ya maji nakunywa sababu sijala, sijalala. Hata kuja kwangu hapa nakwambia nimepata tu jasiri nije ati mida hii. Hebu niambie mida hii nakuja kwenu, hebu niambie. Kuja tu tuongee, tupate kuelewana. Wanja.
Unajua kitu inaitwa respect.
Naelewa kabisa.
Respect.
Najua.
Respect ni nini Jack kama unajua?
Heshima. Maana naam.
Mbona wazazi wangu hata huwezi wape hata 0.1% ya hiyo respect?
Wazazi wako na waheshimu kama wazazi wangu.
Unawaheshimu aje Jack na uliwafukuza kwa shangazi yako?
Labda ziko fahamu zangu.
Unaweza wafukuza aje alafu hapo unaniambia ati unajua kitu inaitwa respect?
Kuomba tafadhali. Najua imekuudhi, najua imekuudhi, lakini bwana Wanja nakuomba. Tugange ajayo basi, tuache ile ya kale, tugange ajayo jamani Wanja.
Nakwambia babangu akaota ama aone kwa vision tuko kwa hii nyumba. Imagine unaweza regret siku yako ya kuzaliwa.
Tafadhali. Ndio nilifanya makosa lakini mimi binadamu samehe jamani. Watu sameana.
Kwanza kinaniudhi kabisa kabisa kabisa.
Wanja. Na
Ni eti mimi nimeishi kukupigania. Natoka kwetu, lakini wewe kenye unaweza gift yenye ulinipea Jack ni kuni embarrass huko kwenyu, si ndio?
Wanja. Samani Wanja. Samani.
Alafu kuna guts kuniambia eti ilikuwa mipango yako, kwanza yako, hata si ya mama yako Jack.
Samani Wanja. Samani Wanja. Sababu yule binti alipokuja pale ilikuwa ni mipango ile, jitoe pale nje mchukue.
Mtu mwenye najua nafaa kulifanya hizo mipango ni mama yako, si wewe. Juu mama yako najua obvious hanipendi.
Sasa utasikia hata wewe Husna tu kwa hakuna kitu ilifikia na mimi naye. Sababu yako mimi nakupenda.
Lakini si wewe Jack, si wewe, si wewe.
Nakuomba tafadhali mpenzi.
To make the matter worse, wazazi wangu wamenizaa, wakanilea, wakanionyesha jinsi
Wanja unafikiri naishi?
ya kujibeba kama msichana.
Wanja Wanja, Wanja.
Unawafukuza kama takataka huko kwa shangazi yako Jack.
Wanja tafadhali. Unafikiri naishi vizuri mimi?
Unaishi
Unaishi
Mwelezee kila kitu Jack.
Wanja, ngoja nikuelezee kwa upole jamani. Kipenzi cha mama alikuwa ni Husna Nyozi. Sawa? Lakini kuna mambo ilitokea kwamba yule mwingine kwa mamu, ile ilikuwa ni mipango ile.
mipango aje?
Mipango gani?
Ndio nilipiga mipango ile ndio kutibua mambo ya Husna. Ushaelewa?
Unaweza panga je kitu kama hiyo?
Ulipiga aje? Mwelezee kila kitu ashike.
Unaweza panga je kitu kama hiyo strong ukijua itani affect Jack?
Yule sikiza mamu, sikiza yule mamu alikuwa ni DCI, alitumwa na Paloma. Alisikia kwamba mimi naozwa Husna, si unaelewa?
Kiza tena alitumwa na Paloma, alitumwa na Paloma.
Yeah. Sasa alikuwa aje kutibua kujaribu kudadisi mambo yangu na Husna, ushajua? Sasa kuja pale ndo kapata sasa ndo muda mzuri sasa kuongea naye tuweze kumalizana naye, unaona? Sasa alikuja kumaliza mambo ya Husna. Lakini sasa mimi nikamuelezea moja mbili tatu na nini ndio tukaweza kupanga hiyo mipango.
Mbona mimi hukunielezea kuna mipango?
Sasa it was too soon kukuelezea jamani. It was too soon.
What is too soon? Una namba yangu?
Pale ingekuelezea ungevuruga.
Uwezi.
Sikudanganyi, nakwambia bwana. Mimi nakujua Wanja ungevuruga pale ndo maana yake.
Mimi siwezi furuga kitu yenye najua.
Wanja nakuomba eh?
Unajua kama ungeniambia kuna mipango, mimi napanga this and this sababu nakupenda, singefuruga.
Sasa ndo nimefika hapa sasa ushajua.
Mbona hukuniambia at the right time?
Sasa mambo ya kale hayo, ya kale jamani, yashapita hayo, ushaona? Lakini jue kwa nakupenda ndo maana yake kuja pale tukaelewana na yeye na nini? Ndo nikaweza kutibua mambo yake, unaona?
Na hiyo respect yenye hukuonyesha kwa wazazi wangu, kulikuwa na uhusiano gani kati ya wazazi wangu na huyo mamu mwenye ulipanga hiyo mipango yao yenyu na yeye?
Tena Wanja, tena Wanja. Hamna lolote pale Wanja, nakwambia. Hamna lolote pale. Hamna lolote pale. Au sina yuko wapi? Hayuko sasa hivi, unaona? Mimi nishamalizana na mambo yake, sio?
Mbona ungeelezea wazazi wangu peacefully bila kuwafukuza?
Ndio maana nimekuja. Wazazi si kuwafukuza jamani. Tunawafukuza lini wazazi? Si kuwafukuza jamani kwa ubaya.
Uliwafanya nini?
Si kuwafukuza kwa ubaya jamani.
Hata wazazi wangu ungewaelezea step by step, nilifanya hii sababu ya hivi, sababu ya hivi.
Unajua kuna vitu zingine ndio alifanyika yale, lakini naomba msamaha. Hata kama kwenda ilikuwa ni kutibua mambo yao, unaona?
Unataka nitaishi kukupea chance, chance, chance.
Husna, give me the last chance. Sitawahi kukuudhi Husna.
Umemuita nani?
Namuita huyu anaitwa Wanja, samani. Namuita Wanja huyu, sio? Sasa angalia, wajua angalia Wanja, samani, wala sikuita Husna. Sikiza Wanja. Ni ile mipango saa zote.
Hata saa hii bado anaota na Husna.
Unajua mama amezoea kunishindilia Husna Husna saa zote. Mpaka nikiwa kula nishindilia Husna.
Paka ukiwa kwetu bado unasahau, unakumbuka mimi ni Husna.
Wewe Wanja, naomba msamaha tafadhali. Unajua toka tukosane pale basi ndio hivyo yani.
Unasikia hata sina sauti yangu imepotea sababu nimeishi kulia kwa hii nyumba. Nimelia ya kutosha.
Nakuomba tafadhali.
Hata sauti yangu sahi.
Wanja nakuomba. Nakuomba Wanja, rejesha moyo wako chini. Maana nakupenda jamani. Mimi kuja hapa nimekuja sababu ya urejeshi wako. Unaona, nataka tuweze kurejeleana mambo yetu.
Sasa nimekuja hapa sababu ya kutake advantage tena.
Advantage of what?
My love kwako.
Ah no. Siwezi kuchukua advantage kwako tena. Naomba unipe the last chance. Ambao sitakosea tena jamani, sitakosea. Nimelearn na nikajifunza.
Ukanipeleka date, ukaniomba. Ukanipeleka date. Ukaniomba chance Jack.
Sasa
Nikakupa sababu nakupenda.
kwenda kitu
Mamako akanimwagilia maji, akanifanya, akanitusi.
bwana,
Ikaingia kwa hii sikio, ikatoka kwa ingine.
sitaki kuanzia mambo ya kabisa jamani. Nakuomba jamani Wanja, nakuomba. Wanja nakuomba. Sahau yaliyopita jamani. Tugange yajayo. Wacha urejesho wetu uwe upya tena.
Hata shukrani ndio huna.
Eti babangu alikuja to an conclusion akanipeana kwako. Lakini thanks yenye ulimwambia, shukrani yenye ungemfanyia
Wanja, hiyo jambo linaniuma kweli yani.
ni kuwafukuza kama takataka kwenyu.
Lakini Wanja, ndo maana nimekuja kwa kuomba msamaha jamani. Nimekuja kuomba msamaha Wanja, naomba msamaha kwa dhati yani, unaona? Kwa moyo wangu mkunjufu naomba msamaha jamani. Upate kunisamehe jamani. Wanja, umenitendea wema sikatai. Eh? Umenitendea wema siku zote. Hujanikosea Wanja.
Malipo ni
Na hapa hapa duniani, lakini nakuomba tafadhali. Wacha isiwe hivyo jamani, nakuomba Wanja.
mimi singefikiria na singewaza eti kinachonikula kinguoni mwangu ni mapenzi yangu inanikula.
Upate kunielewa. Wanja, fahamu hilo. Wanja nakupenda. Fahamu hilo pia Wanja, moyo wangu hujatulia. Maana umetua kwako. Hizo fujo zote zile zimetokea kule Wanja, hebu niambie. Hadi nikapata kuja kwako tupate kufikiana Wanja. Wanja, wewe ni mrembo sana Wanja. Kwa kuwa Wanja nimekupenda zaidi ya vyote Wanja. Na kila siku nazidi kuambia Wanja, unazidi kuwa mrembo siku zote. Tafadhali Wanja, naomba unisamehe. Nipe fursa nyingine Wanja. Eh? Na nitathibitisha kweli. Wanja, umetoka machozi ukalia, tukacheka pamoja, tukakosana, tukapatana, unaona? Hiyo ndo hali ya mapenzi, milima na mabonde.
Next ni kama nitakupa funza, next utaniletea nani? Next mipango yako ni gani?
Hamna dili kabisa hapo. Wanja, mimi nakupenda wewe, wala hakuna mwingine. Kama nilivyokueleza, wapendanao ndio wakosanao.
Ndio umiza nao.
Ah, Wanja tena mambo gani tena Wanja bwana? Nimeshakwambia hivyo Wanja, nakupenda. Sasa kama tupendani tutakosana vipi? Wewe jiulize hilo swali Wanja. Mtakosana vipi kama mpendani? Eh? Ama maadui kosana maadui? Maadui washakosana tayari, hawezi kosana tena. Lakini sasa mimi wapenzi wanaopenda nao ndio wakosana. Na kuomba tafadhali Wanja. Nipe fursa nyingine. Tupate kuelewana tafadhali. Tuweke mikakati yetu. Turejeshe ile penzi letu lilokuwa. Mtoto jamani Wanja, naomba Wanja, nakuomba Wanja, nakuomba Wanja.
Sahi mimi na babangu
Nakuomba Wanja.
hatuko in good terms vile eti yenye naweza sema
Wanja. Wanja, usifikirie huko tafadhali.
lazima nifikirie juu bado ni wazazi wangu.
Ndio na wazazi wako sikatai. Hata nakumbuka wazazi wako kuja akaniachia, akaniambia Wanja tumekupa, unaona? Kwani zaidi ya vyote naweza kuwa mimi naweza kukasirisha kweli? Nakupenda Wanja. Nakuomba. Nasononeka kweli Wanja. Nakuwaza kila kukicha. Silali manake kula shida sababu yako. Na yale mafaragano yote yale yanatokea tokea Wanja, hebu fikiria kwa ajili yako, unaona?
Bado nakupenda Jack. Nakupenda sana.
Nani huyo? Ni Mama Jack. Ni Mama Jack. Eh?
Mambo gani tena unanishtua bwana?
Anaweza kuwa amelala.
Ah.
Sasa
Mambo.
Wanja.
Wanja, are you in your room?
Yes. Dad, niko hapa.
Eh?
Oh, ako pale ameketi. Ulikuwa umelala?
Hapana.
Oh. Eh.
Wanja.
Ah.
Wanja.
He.
Wanja.
Ni macho yangu mzee sioni vizuri ama ni nini? Macho yangu haioni vizuri ama ni nini?
Huh?
He.
Is this a mirage? Naona vitu zangu.
We.
Wanja. Ninaona macho yangu.
Hapana. Jack.
Waja.
Eh?
Unajua Kikuyu walisema namna gani? Thoni cia arũme irĩ igoti. Hawana aibu. Nani huyu sasa? Eh?
Wanja.
Ai, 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 ai.
Wanja. What is going on here?
Amekuja kuomba msamaha.
Nini?
Msamaha.
Nani? Eh? Jack ni kitu gani?
Unakumbuka vile alitufukuza huyu kijana?
Jack ni kitu gani? Wewe.
Huna aibu ukikuja kwa boma yangu kupiga kambi hapa. Unakumbuka vile ulitufukuza na mzee?
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit.